Somo linalosema wakati wa kupata raha mbele ya adui zako umefika.
Amina.
Kichwa cha somo letu ambalo nafundisha leo, andika somo linalosema wakati wangu wa kupata raha mbele ya adui zangu umefika.
Amina.
Wakati wako wa kupata raha umefika.
Ndio. Amina.
Kwa wale ambao wako rohoni tayari akili zao zinaanza kufanya kazi, wanaanza kuangalia vile vitu ambavyo hawana raha navyo kwenye maisha yao.
Amina.
Wanaanza kuweka vema kwamba sasa wakati wa kupata raha kwako umefika.
Umefika.
Kwenye afya kama kulikuwa hakuna raha, tayari unaweka tiki kwamba ibada ya leo ni ibada ya
Ime kupata raha.
kupokea neema ya kupata kwenye afya.
Raha.
Unaweka tiki kwamba raha ya afya imekuja.
Amina. Amina.
Kama kwenye ndoa unaweka tiki kwamba raha ya ndoa.
Ndio. Amen.
Kama ni kwenye kazi unaweka nini?
Imekuja. Tiki.
Kama ni kwenye masomo unaweka nini?
Tiki.
Hapo ndo unapokuwa umemruhusu Mungu aanze kutenda kazi kwenye hilo tatizo lako.
Amina. Amina.
Kuna namna ambavyo unaweza ukamzuia Mungu asishughulike na matatizo yako, na kuna namna ambavyo unaweza ukamruhusu Mungu ashughulike na tatizo lako.
Amina. Amina. Amina.
Nini kinasababisha Mungu ashughulike na tatizo lako?
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20, aliwaambia wana Israeli, amkeni asubuhi na mapema.
Amen. Amina.
Yehoshafati, Mungu anampa maelekezo, amkeni asubuhi na mapema.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Asubuhi mapema.
Na mapema. Amina.
Sema amen.
Amina.
Wakati wanaamka asubuhi na mapema, Mungu akawaambia, wakati wameamka asubuhi na mapema na kuelekea kule ambapo wanaenda kupigania vita, Mungu akawaambia hivi, vita si yenu, vita ni ya Bwana, kwa sababu hatua yenu mmeshaipiga.
Ndio. Amina. Amina. Ndio na mapema. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hatua iliyobakia ushindi si ya kwenu, ni ya kwangu.
Amina. Amen.
Nyinyi hatua yenu ilikuwa ni ya kuamka na kusogea, sema amen, na kusogea mahali pa vita yenu ilipo.
Amina. Amen. Mapema. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Tunapokutana neno linalosema kwamba waaminini manabii, sema amen, muaminini Mungu, waaminini manabii, ndivyo mtakavyodhibitika na ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Simama.
Mkishasimama na kuchukua hatua ya kuelekea kwenye ushindi wenu.
Ndio. Wenu. Amina.
Sasa hapo umeshamruhusu Mungu sasa ingilie kati ya tatizo lako.
Amina.
Lakini kama hujachukua hatua, Mungu hashughuliki.
Ndio. Ashughulike.
Lazima mjue Mungu.
Amina.
Mungu hashughuliki. Mungu anashughulika pale unapochukua hatua, unapofanya maamuzi.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapochukua hatua, unapofanya maamuzi ya kupigania maisha yako, kuyatoa katika umaskini, kuyapeleka katika utajiri.
Amina. Amina. Ya. Amina.
Sema amen.
Amen.
Kupigania maisha yako, kuyatoa katika hali ya uduni, hali ya kudharauliwa, na kuyapeleka katika hali ya mema, hali ya kuheshimika.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Unapochukua hatua, maana umemruhusu Mungu anza
Ndio. Amen. Amina.
kutimiza kile ambacho nakitaka kutoka kwake.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu hatoi msaada kama hujaonyesha kutaka msaada kutoka kwa Mungu.
Kweli. Amina.
Sema amen.
Amina.
Mungu hatoe msaada mpaka wewe unahitaji msaada uonyeshe kutaka msaada kutoka kwa nani?
Amen. Ndio. Amina.
Kwa Mungu.
Kwake.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Kwa ibada za kinabii huwa tunasimama kwenye stadi ya mafundisho.
Amina. Ndio. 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 Amina.
Stadi ya nini?
Ya mafundisho.
Kufunguliwa kwa ibada za kinabii kunahitaji usimamie stadi ya nini?
Ndio. Ya mafundisho.
Ya somo.
Ya somo hilo.
Sema somo.
Somo.
Sema somo.
Somo.
Unasimamia hilo.
Ndio.
Unaposimamia somo tayari manake akili yako najua kwamba leo ni ibada inahusu nini.
Ndio. Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Tuko pamoja.
Amina. Tuko pamoja.
Sitaki nikuache.
Ndio.
Sitaki nikuache, nataka tuende sawa sawa ili utoke hapo ukiwa mwenye furaha sana.
Amina. Amina.
Soma kitabu cha Yoshua sura ya 23 mstari wa kwanza.
Amina.
Yoshua 23 mstari wa kwanza. Kuna kitu ambacho nataka ukijue katika ibada leo.
Maneno. Amina.
Kuna watu ambao hamtapata raha mkiwa katika hali za ujana.
Amina.
Hampati raha utotoni, hampati raha kwenye ujana wenu.
Amina. Amina.
Mtakuja kupata raha uzeeni.
Amina.
Mtakuja kupata raha.
Uzeeni.
Nitakwambia nini sababu.
Amina.
Tuone wana Israeli Mtu mmoja anaitwa Yoshua.
Ndiyo.
Yoshua, sema amen.
Ndiyo. Amen.
Mtu mmoja anaitwa Yoshua, Yoshua, Yoshua mwana wa Nuni.
Yoshua. Yoshua. Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema
Ndiyo. Ndiyo.
Joshua alipata raha uzeeni.
Yoshua. Amina.
Alipata raha. Sasa hapa kuna watu ambao ni kama Yoshua, wanatapata raha uzeeni.
Uzee. Ndiyo. Amina.
Kwa nini? Nitakwambia sababu.
Amen.
Kwa nini? Nitakwambia sababu iliyomfanya Yoshua apate raha uzeeni.
Amina. Ndiyo. Uzeeni.
Nitakupea sababu na utajua sababu ambayo itaweza kukufanya na wewe upate raha uzeeni.
Amina. Ndiyo. Uzeeni.
Sema amen. Nisome kitabu cha Yoshua sura ya 23 mstari wa kwanza.
Amina. Maandiko yanasema hata ikawa baada ya siku nyingi,
Ndio. Hata ikawa baada ya siku nyingi,
Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha
Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha
mbele ya adui zao pande zote,
mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee yenye miaka mingi sana, yani hawezi kufanya chochote, mwenye miaka mingi ndio wanapata raha.
naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana. Amina. Ndiyo. Sana, akapata raha.
Hii ina maana gani? Kuna watu ambao maisha yenu yote, kuna watu ambao maisha yao yote hawapati raha.
Ndiyo. Yote kabisa.
Wanakuja kupata raha kutoka kwa wajukuu, wanakuja kupata raha kutoka kwa watoto wao.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amen.
Wanakuja kwanza kupata raha inayotoka kwa hao watoto.
Ndiyo. Amina.
Watoto wanapoinuka wanamsaidia huyu mzazi, wanakuwa wanamsupport huyu mzazi, wanakuwa wanampa company huyu mzazi.
Watoto. Ndiyo. Amina. Saidi. Amina.
Sasa huyu mzazi ndo anapata raha.
Amina. Raha uzeeni.
Ndio maandiko yanavyosema
Hapana.
kwamba maisha yako yote yatapita wima ora.
Hapana.
Ndio maandiko yanasema hivyo.
Hapana.
Sasa utajua kwa nini, nini kinaweza kusababisha ukapata raha uzeeni.
Amina.
Raha uzeeni, raha ya ndoa unaipata uzeeni.
Amina. Uzeeni.
Wakati mume hawezi kusongea kutoka hapa kwenda pale, kutoka hapa kwenda pale, ndio mkikaa pamoja sasa mnahurumiana, mnatumbuana vijipu, viupele upele, wakati hamwezi kutoka hapa kwenda pale.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Kufanya pale. Amina.
Mkikaa pamoja, wanapowatoa nje watoto wakaweka kama hapa, ndio ukimwangalia mwenzako sasa unamhurumia, unamfanya namna hii.
Ndiyo. Oh, oh.
Sema amen.
Ndiyo. Amina.
Lakini wakati wa ujana mlikuwa mkikaa pamoja ni kama paka na panya, ni kama paka na panya, ni kama panya na paka.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Paka. Amina. Ndiyo. Amina.
Mlikuwa mpatane, mlikuwa mwelewani, humo ndani, humo ndani hamwelewani, hapakariki.
Kabisa. Kabisa. Ndiyo. Umo ndani. Amina. Hapa kaliki.
Kwa nini?
Ndiyo. Amen.
Utajua leo kupita ile fundisho.
Amina. Amina.
Kuna watu msipojua siri ya mambo ya rohoni, jinsi ulimwengu wa roho unavyotenda kazi, jinsi maadui wanavyoshughulika mambo kwenye ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Sema amen.
Amina. Amen.
Unaweza kujikuta unapata raha uzeeni, wakati miaka yako imekuwa mingi, huwezi hata kuendesha gari.
Ndiyo. Uzee sana. Chochote.
Ndio unaletewa gari, ndio unaletewa gari wakati huwezi kuiendesha.
Oh, oh.
Ndio unaletewa gari kwamba itakuwa inakupeleka hospitali, ukitaka kwenda popote utakuwa unapelekwa na mjukuu wako, utakuwa unapelekwa na fulani, na wengine wanapewa mpaka madereva.
Amina. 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 Ndiyo.
Na wale watoto wanawalipia wale madereva wanawalipa pesa kwamba huyu atakuwa na kuendesha kukutoa hapa kwenda pale.
Amina.
Kwa hiyo ukikaa kwenye gari unatamani na wewe uendeshe, unatamani kudrive, lakini sasa nguvu zimeshaisha.
Amina. Ndiyo, ndiyo. Amina. Hakuna.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kufanikiwa uzeeni? Wangapi wako tayari kufanikiwa uzeeni?
Siko tayari.
Hauko tayari.
Siko tayari.
Uko tayari kufanikiwa ujanani?
Amina.
Uko tayari kufanikiwa nyakati za ujana wako?
Amina.
Uko tayari kufanikiwa nyakati za ujana wako?
Niko tayari.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Uko tayari kufanikiwa siku za ujana?
Niko tayari.
Lazima ujue mfumo wa kimungu.
Ndiyo.
Maandiko yanasema nawaandikia vijana wenye Vijana wenye Haleluya.
Wenye nguvu. Nguvu.
Kwa sababu wao vijana wakati wao ndio wanaweza kufanya chochote wanachokitaka, imradi tu kimpendeze Mungu, imradi tu kiwe katika mapenzi ya Mungu.
Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Yoshua, kwa nini Joshua mpaka anazeeka hakupata raha?
Ndiyo.
Sema vita.
Vita.
Vita vyake havikuwa na mwisho.
Amina.
Vita vyake havikuwa
Ana mwisho.
Vita vyake havikuwa na mwisho.
Havikuwa na mwisho.
Kuna watu vita vyenu havina mwisho hapa.
Ni kweli.
Vita vyenu havina mwisho.
Havina mwisho.
Na akili zenu zinajua kwamba vita hii haiishi, haitaisha.
Haiishi. Ni kweli.
Sema amen.
Amen.
Vita vya Joshua havikuwa na mwisho.
Na mwisho. Ndio.
Ilifika hatua mpaka Mungu anamtumia malaika.
Amina.
Joshua anajua vita imeanza tena. Yaani yeye ni mtu wa vita tu.
Amina.
Joshua alikuwa ni mtu wa nini?
Wa vita.
Wa vita tu.
Ndio.
Hata akimwona malaika anasema wewe upande wetu, upande wa adui.
Amina. Uko
Ameshajiandaa na jambia lake.
Tayari.
Wewe upande wetu au upande wa adui.
Amina.
Maisha yake aishayafanya ni ya vita.
Ni ya vita tu.
Ameshahesabu kwamba yeye ni mtu wa vita.
Wa vita tu.
Ni mtu wa nini?
Wa vita.
Kuna watu mnajijua kwamba ni watu wa vita.
Muda wote.
Vita haviwezi kuisha kama vita kichwani mwako hujaviondoa.
Amina.
Vita haviishi.
Amina.
Vita huwa haviishi.
Amina.
Mpaka kwenye kichwa chako humo, kwenye ufahamu wako.
Ndio.
Ufute neno vita.
Amina.
Uweke neno mafanikio.
Amina.
Ufute neno vita.
Amen.
Uweke neno ustawi.
Amina.
Ufute neno vita. Uweke neno ushindi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Vita vinawafanya watu wengi wazeeke bila kula raha, bila kula raha, bila kupata raha kwenye kazi wanazozifanya, kwenye shughuli wanazozifanya.
Vita ni kweli. Amina. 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 Amen. Amina.
Vita ndio chanzo kinachosababisha watu wengi wasipate raha kwenye nyumba zao, wasipate raha kwenye biashara zao, wasipate raha kwenye kazi zao, wasipate raha kwenye huduma Sema amen.
Vita Ndio. Amina. Vita. Amina. zao. Amen.
Wangapi wanajua wao ni watu wa vita? Vita. Acha kuzuka kwa sababu nimefundisha.
Ndio.
Unajua.
Ni kweli.
Wangapi wanajua kwamba wana vita? Ni watu wa vita.
Iko vita.
Kwamba wanapigwa kazini kwao.
Ndio.
Wanapigwa vita kwenye ndoa zao.
Amina.
Wanapigwa vita. Wakati mwingine sasa wanakuja watu live live.
Ndio.
Kukupiga vita kwenye ndoa yako.
Amina.
Wanatuma watu wanakuja waziwazi kukupiga vita na kazini kwako.
Ndio. Amina.
Wanatuma watu wanakuja waziwazi kukupiga vita kwenye huduma yako.
Ndio. Amina.
Wanakuja watu waziwazi kukupiga vita kwenye mahusiano yako.
Ndio. Amina.
Wanakuja watu waziwazi kukuchongea kwa bosi wako.
Yes. Ni kweli.
Wanakuja watu waziwazi kukuchongea kwa mchumba wako.
Wanakuja. Amina.
Wanakuja watu waziwazi kukuchongea kwa ndugu zako.
Ndio. Amina.
Na unajua mimi ni mtu wa vita.
Ndio.
Mimi na vita.
Vita.
Mimi na vita.
Ndio.
Napigwa vita.
Vita.
Kazini kwangu.
Vita.
Napigwa vita.
Vita.
Kwenye ndoa yangu.
Vita.
Napigwa vita.
Vita.
Kwenye huduma yangu.
Vita.
Napigwa vita.
Vita.
Kwenye mahusiano yangu.
Vita.
Unajua wewe unapigwa vita.
Vita.
Kwenye afya yako.
Vita.
Hiyo unalijua kwamba ninapigwa vita.
Nalijua. Vita.
Ulikuwa unaelewana na bosi wako.
Ndio.
Sasa uelewani naye tena.
Amina.
Kwa sababu kuna mtu alipiga vita.
Ndio.
Akakutenga naye.
Amina.
Akakufanyia fikisu pale kwenye kazi.
Amina. Ndio.
Pale kwa bosi wako.
Amina.
Akakufanyia ile fikisu.
Ndio.
Na baada ya fikisu ile tayari ukajikuta wewe na bosi wako mwelewani.
Amina. Ndio. Amina.
Kwa sababu kuna vita imeinuka.
Ndio. Kuna vita.
Kuna vita imeinuka.
Iko vita.
Kuna vita imeinuka.
Iko vita.
Sema haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna kitu nataka ukijue leo.
Ndio.
Kuna kitu nataka ukijue leo.
Amina. Ndio.
Utakapokijua, wewe utakuwa wa vita tena.
Amina. Amen.
Utakuwa mtu wa maisha ya vita.
Amina.
Utakuwa mtu wa maisha ya ushindi.
Tena. Amina.
Utakuwa mtu wa maisha ya ushindi.
Amina.
Ifike mahali wapendwa, uishi maisha ya ushindi.
Ndio. Amina.
Usiishi maisha ya vita.
Amina.
Usiwe na biashara ya vita.
Ndio.
Usiwe na huduma ya vita.
Amina.
Usiwe na ndoa ya vita.
Amina.
Usiwe na mahusiano ya vita.
Amina.
Usiwe na marafiki wa vita.
Amina.
Usiwe na mume wa vita. Usiwe na vita.
Amina.
Usiwe na maisha ya vita.
Amina.
Uwe na maisha ya ushindi yaliyojawa na baraka.
Amina. Amina.
Uwe na maisha ya ushindi yaliyojawa na kibali.
Yes. Amina.
Uwe na maisha ya ushindi yaliyojawa na furaha.
Ya ushindi. Amina.
Sasa wewe umeshaweka tiki kwamba mimi ni mtu wa vita.
Ndio. Mtu wa vita haviishi,
Vita vitaisha kweli? Vita kweli vitaisha?
havitaisha.
Ajionavyo mtu nafsini mwako ndivyo
Ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, alivyo, alivyo.
vile unavyojihesabia ndivyo utakavyokuwa kesho.
Ndio. Amina.
Unavyofikiria maisha yako hivi sasa ndivyo utakavyokuwa kesho.
Ndio. Amina.
Unavyofikiria kazi yako hivi leo ndivyo itakavyokuwa kesho.
Ndio. Amina.
Unavyofikiria mahusiano yako leo ndivyo utakavyokuwa kesho.
Amen. Amina.
Unavyofikiria ndugu zako leo ndivyo utakavyokuwa kesho.
Ndio. Amina.
Unapomfikiria mke wako leo ndivyo atakavyokuwa kesho.
Ndio. Amina.
Unavyofikiria ndoa yako leo ndivyo utakavyoiona kesho.
Ndio. Amina.
Ndivyo utakavyoiona kesho.
Amina.
Sema amen.
Amen. Mawazo.
Mawazo Mawazo.
Ndio. Mawazo.
Haleluya.
Amen.
Hivi unajua mawazo huwa yana muhuri.
Ndio.
Mawazo yana muhuri.
Amina.
Unaweza ukagonga muhuri wa mawazo, ukatiki kabisa vyema kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, haiwezi kupingwa.
Amina. Ni kweli. Nilivyo. Amina.
Niko hivyo.
Amina.
Watu wanakuambia hauko hivyo, kwa mimi najua ndivyo nilivyo.
Ndivyo nilivyo.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yoshua mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Yeshua. Amen. Amina.
Maandiko yanasema alipata raha.
Ndio.
Kanisa la kwanza la jangwani ambalo lilianza kuongozwa na Musa, namba mbili wa kurisi au wa kuchukua nafasi ya Musa alikuwa ni Joshua.
Yes. Amina. Ndio. Joshua.
Sasa Joshua, hili kanisa lake hili lilikuja kupata raha uzeeni, lilikuja kupata raha kanisa nalo liongoza hili la jangwani, kanisa la kwanza la jangwani la wana wa Israeli.
Ndio. Uzeeni. Uzeeni. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Maandiko yanasema lilikuja kupata raha uzeeni, uzeeni.
Ndio. Uzeeni.
Kwa kuna watu wa namna ya Musa kwenye kundi la Israeli, nao walipata raha, sema amen.
Uzeeni. Amina. Uzeeni. Amen.
Lakini kuna watu wa namna ya Musa kwenye kundi la Israeli walipata raha ujanani, wakati wa ubinti wao, wakati wa ujana wao, wakati wana nguvu ya kufanya biashara, wakati wana nguvu ya kuweza kujenga nyumba, wakati wana nguvu ya kuweza kuwaza chochote chema na wakakianzisha wakakitimiza.
Ndio. Ndio. Amina. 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 Walipata raha. Walipata raha. Walipata raha. Walipata raha. Walipata raha. Ndio. Yes. Amina. Amina. Amina.
Walipata raha, walipata raha.
Walipata raha. Walipata raha.
Leo natangaza katika jina la Yesu, natangaza, natangaza, natangaza kila nguvu inayokukosesha raha, inayokukosesha raha, unatengwa nayo leo, unatengwa nayo leo.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Kuna nguvu zinazompa mtu raha.
Amina. Ndio.
Maandiko anasema kwa maana mimi ndimi Mungu wako nikupae nguvu ya kupata utajiri, na kuna nguvu ikupae nguvu ya kupata umaskini.
Amina. Amina. Ni kweli.
Kuna nguvu ya kukupa wewe raha na kuna nguvu ya kukupa wewe huzuni.
Iko. Amina. Amina.
Huzuni. Sasa walio wengi kazini kwao hawajaunganishwa na nguvu ya kupata raha, wameunganishwa na nguvu ya huzuni.
Ipo. Ndio. Ndio. Amina.
Ndoa zao tangu ameolewa, toka siku ya sherehe yake aliunganishwa na nguvu ya huzuni.
Ndio. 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 Amina.
Hajawahi pata raha kwenye ndoa yake, hajawahi kufurahia mume wake, hajawahi kumfurahia mke wake, kwa sababu nguvu inayomcontrol, nguvu inayomwendesha ni nguvu ya huzuni.
Hajawahi. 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 Hiyo nguvu. Hiyo nguvu. Amina.
Sema amen. Ni nguvu ya huzuni.
Amen. Amina.
Lakini sisi wana wa Mungu, katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8:18, maandiko yanasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana huyo Mungu ndiye akupae power, ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri.
Ndio. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Utajiri.
Manake ni kitu kinacholeta raha, si ndio?
Amina. Yes.
Utajiri kitu kinacholeta sio huzuni.
Raha. Ndio.
Lakini sasa shetani anatumia mfumo huu huu kukupa nguvu ya kukuletea umaskini, kukupa nguvu ya kukuletea magonjwa, kukupa nguvu ya kukuletea kukataliwa kazini, kukupa nguvu ya kukutenga na wateja, kukupa nguvu ya kuharibu biashara, kukupa nguvu ya kurudi nyuma, kukupa nguvu ya kustruggle mjini, ya kustruggle shambani, ya kustruggle kijijini.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kila unapoenda wewe ni mtu wa struggle.
Amina. Ni kweli.
Kila unachofanya wewe kina struggle, kwa sababu nguvu iliyoambatanishwa nayo ni nguvu ya giza ya kukurudisha nguvu nyuma nyuma.
Ni kweli. Ndio. Amina. Amen. Nyuma.
Kuna sumaku za kichawi, kuna sumaku za kichawi, sema amen.
Ndio. Za kichawi. Amen.
Kuna sumaku za kichawi ambazo zinafanya kazi katika mifumo ya kuwavuta watu nyuma.
Amina. Ndio. Kurudi nyuma.
Ukiunganishwa na sumaku ya kichawi, manake ile sumaku ya kichawi kazi yake ni kukuvuta wewe urudi nyuma, ni kukuvuta wewe ili urudi nyuma.
Ndio. Amen. Amina. Urudi nyuma.
Sema amen. Kuna sumaku ya kichawi ukiunganishwa nayo huwezi songa popote.
Amen. Ndio. Amen.
Ni wale ambao unakuta hawasongi mbele ili kutimiza maono yao, ili kutimiza ndoto zao, ili kutimiza hatima zao.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Yaani wanaishia njiani miaka yote, wao wanaishia njiani siku zote, wao ni watu wa kushindwa tu, hawashindi kwa sababu iko nguvu ya madhabahu inayowavuta na kuwarudisha nyuma, inayowasukuma kwa nyuma, kuwatoa kwenye mwanzo mwema, kuwatoa kwenye mwisho mwema, kuwatoa kwenye baraka zao na kwenye mafanikio yao.
Amina. Ni kweli. Yote. Amina. Zote. Amina. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Nyuma. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndiyo nguvu yao.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yoshua akapata raha
Uzeeni.
Akapata na uzeeni
Amen.
kwa vita vyote alivyopigana.
Kweli.
Alipigana vita sana mtu wa Mungu.
Amina.
Kuhani wa Mungu Yoshua alipigana sana sana.
Amina. Amina. Amina.
Ule muujiza ambao Musa aliufanya kule bahari ya Shamu, na yeye pia aliufanya katika mto wa Yordani.
Ndio. Amina.
Maji yalikauka na yeye wakapita nchi kavu. Kwa alikuwa na upako, alikuwa na nguvu.
Amina. Ni kweli. Amina.
Lakini kitu ambacho mimi nimejifunza, Joshua alikuwa ni mtu wa vita sana.
Ndio. Ni kweli.
Mtu wa nini?
Wa vita.
Halafu vita yake haikuwekewa ukomo.
Ni kweli.
Ifike wakati uweke ukomo kwamba mwisho wa vita hii ni mwezi wa 4, ni mwezi wa 5, ni mwezi wa 6.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ifikapo wa 6 nitakuwa nimemaliza vita.
Ndio. Vita.
Ifikapo mwezi wa 6 nitakuwa nimemaliza vita.
Ndio. Vita.
Nisome kitabu cha Isaya 40:40. Vita vya kwenye ndoa leo vitakwisha.
Vitakwisha. Amina.
Vita vya kuonewa na wafanyakazi wenzako leo vinakwisha.
Vitakwisha. Amina.
Vita vya kuonewa na wachawi leo nakutuliza moyo, leo nakutuliza moyo kufuatana na neno la Bwana.
Yote kwisha. Amina. Amina. Amen.
Vita vya kuonewa na waganga leo vinakwisha.
Amina.
Vita vya kuonewa na washirikina leo vinakwisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amen.
Lazima wewe,
Ndio.
watu wa vita, mpo hapa, mpo hapa, lazima ujue maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Tupo. Tupo. Ndio. Maarifa.
Maarifa maana yake ni knowledge.
Ndio.
Maarifa ni akili.
Ndio.
Maarifa ni akili.
Amina.
Ukisikia neno maarifa maana yake ni akili.
Akili.
Ukisikia kwamba hawana maarifa maana yake hawana akili katika mambo ya rohoni.
Akili. Amina.
Hawana akili katika mambo ya vita vya kiroho.
Ndio. Amina.
Wangekuwa na vita, amini, wangekuwa na akili katika mambo ya vita ya kiroho, wasingekuwa wanashindwa.
Na akili. Ndio. Amina.
Sasa wanaangamia kwa sababu ya kukosa akili, maarifa.
Ndio. Akili. Ndio.
Sema amen.
Amina.
Maarifa ya kupigana vita, maarifa ya kutamka, maarifa ya kuwatamkia maadui zao kwamba yatosha, yatosha.
Amina. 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 Tosha. Yatosha.
Ukivuka mstari huu, ukivuka mstari huu, nguvu ya Mungu itakuramba.
Ndio. Amina. Amina.
Ukivuka mstari huu, nguvu ya moto itakuteketeza.
Ndio. Amina.
Ukivuka mstari huu, lazima ifike wakati maisha yako yawekee mipaka.
Ndio. Ndio. Amina.
Uambie wachawi ya kwamba hamtatoka huko kuvuka mpaka huu.
Ndio. Amina. Amina.
Mwisho ni hapa. Mungu ilifika mahala akawekea mipaka wana wa Israeli, akasema hawatavuka mipaka hii.
Amina. Ndio. Amina.
Nyie mtacheza kwenye mipaka hii ya kwenu, alafu na hao wataisha kwenye mipaka ya kwao.
Amina. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa wachawi na wewe mko sawa sawa, mnatembea kwenye anga moja.
Ni kweli. Ni kweli.
Waganga na wewe mko kwenye anga moja. Vita inaisha kweli?
Oh, haitaisha.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema mpaka.
Mpaka.
Sema mpaka.
Mpaka.
Unataka vita ziishe, lazima uwe mtu ambaye unafahamu wa mambo yanayoitwa mpaka.
Ndio. Amina.
Uweke mpaka kati yako wewe na wanaokuroga kiroho, kwamba naweka mpaka kati ya wanawake wachawi wanaofuatilia maisha yangu, naweka mpaka kati ya wanaume wachawi wanaofuatilia maisha yangu, naweka mpaka kati ya mapepo pindi anapotoka kuzimu ili kuja kushambulia maisha yangu, hayatavuka mpaka huo.
Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Amina.
Naweka mpaka kati ya mimi na majini yatakapotumwa na shetani kutoka kuzimu kuja kushambulia maisha yangu, hayatavuka mpaka huo.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Naweka mpaka kati yangu na mizimu ya ukoo wetu, itakapotaka kuja mizimu ya ukoo wetu kushambulia maisha yangu ya rohoni, kushambulia maisha yangu ya mwilini na uchumi wangu na maisha yangu, haitavuka mpaka huu.
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haitavuka mpaka huu. Tayari unaanza kutembea kibosibosi, unaanza kutembea kibabe, maana unajua vita vyako vimekwisha.
Amina. Amina. Amina.
Unajua wewe si mtu wa vita tena.
Ni kweli.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia baraka zako.
Ndio. Amina.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia ukijenga nyumba yako.
Ndio. Amina.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia ukifunga ndoa.
Ndio. Amina.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia watoto wako wakifaulu masomo.
Ndio.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia wateja wakikusanyika kwenye biashara.
Ndio. Amina.
Badala ya kushuhudia vita, utaanza kushuhudia ukinawiri.
Yes.
Afya yako, badala ya kushuhudia vita utaanza kushuhudia mipango yako ikitimia.
Ndio.
Badala ya kushuhudia vita utaanza kushuhudia malengo yako yakitimia, kwa sababu tayari unaona vita imekwisha.
Ndio. Amina.
Ifike mahali kwenye ufahamu wako uingie kwenye maombi maalum kwamba tarehe ya leo, mwezi huu ndio siku ambayo naenda kukamilisha mapigano haya.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ona kwa mtu wa kupigana vita hivyo hivyo miaka yote, vita visivyoisha.
Kweli.
Bibi yule yule mchawi toka wewe unazaliwa ndo anakugusagusa siku zote, yule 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 yule, wachawi wale wale wamekuzoea sana, wamekuzoea sana.
Ndio. Ndio. Huyo huyo. Yule yule. Kila sana. Sana.
Wachawi wanamzoea mtu, wanamzoea Ifike mahali, ifike mahali, ifike mahali usimame kama mwana wa Mungu, useme ninasimama kama mwana wa Mungu.
Mtu. Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina.
Kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 4 ndio mwezi ambao tunatoka kwenye utumwa, tunatoka kwenye utumwa, tunatoka chini ya mizigo mizito ya kutumikishwa na maadui.
Ndio. Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amen, kwamba tunatoka kwa kishindo.
Amen. Tunatoka.
Sasa vile vita vya kuumwaumwa lazima ujue, useme kwamba watoto wangu wameumwa sana toka wadogo, yani toka na kazaka katoto kamekuwa kavita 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 mpaka kanakuwa, kameshakuwa sasa kabinti, kameshakuwa sasa kakijana.
Tunatoka. Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Sasa vita gani sio na mwisho? Sasa naweka mipaka kati ya maadui wanaomsumbua mtoto huyu na maisha ya mtoto huyu.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni sadaka wekwe, kama sadaka weka, kama aliwekwa sadaka wewe weka sadaka kwa mipaka na sadaka ya kufunga mipaka, kwamba sadaka wote nena mema kwenye mipaka.
Amen. Weka. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Unajua Wakristo wamekosa fahamu kwenye vitu vya rohoni.
Ni kweli.
Unaweza kuweka mpaka bila sadaka, mtu asikudanganye.
Huwezi. Ndio.
Huwezi kuweka mipaka bila sadaka.
Amina.
Wakristo wengi tuna choyo ya sadaka, choyo ya kutoa sadaka, tukizani kwamba tunamuweza Mungu, tukizani kwamba tunamkomoa Mungu, kumbe tunayakomoa maisha yetu wenyewe, tunajiweza wenyewe.
Ndio. Amina. Amina. Ni kweli. Yetu wenyewe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabisa, tusipotoa sadaka Mungu hana hasara.
Hana hasara.
Anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Ni vyake, Ndio.
Manake huyu Mungu sio maskini, ni tajiri.
Amina. Amina.
Kwa tusipotoa manake ni kwa hasara yetu wenyewe, ni kwa uharibifu wetu wenyewe.
Hasara yetu wenyewe. Wenyewe.
Nafika hapo kwenye mafundisho ili ujue, ukiingia kwenye mambo makubwa kama haya, usome kwa midomo mitupu, kwa midomo.
Ndio. Amen. Amina.
Vita hii yoyote aliyesababisha ikawa kubwa maishani mwangu, ikasababisha nipoteze kibali, ikasababisha nipoteze nafasi, ikasababisha tuachane na mume, ikasababisha tuachane na mke, ikasababisha tuachane na watoto, ikasababisha nitengwe na baraka zangu, ikasababisha biashara zikafa, ikasababisha kazi zikafukuzwa kazini, ikasababisha uchumi ukashuka.
Yes. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Kuanzia sasa, nimeamua kuyapigania maisha yangu, kuyapigania maisha yangu.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Lazima amue wewe na kufundisha, lazima amue kuyapigania nini?
Amina. Mimi Maisha yangu.
Hakuna atakaye kuja kukupigania maisha yako.
Hakuna.
Asije akakudanganya mtu kwamba kama wewe hujataka maisha yako yapiganiwe, Mungu atakuja kuyapigania, au kuhani atakuja kuyapigania.
Ni kweli. Hakuwezekana. Hakuna.
Mpiganiaji wa maisha yake ni wewe mwenyewe.
Ndio, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndo mwanzilishi wa kuyapigania maisha yako.
Amina. Amina.
Na ukishaanzilisha kupigania maisha yako, tayari kuhani anaingilia kati, Mungu anaingilia kati.
Ndio. Amina. Amina.
Alafu ile nguvu ikuokoayo inaanza kupata nafasi, inaanza kukuinua, inaanza kunyosha njia zako, inaanza kufungua milango yako, na unajikuta kila kitu kinakaa sawa sawa.
Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Kwa nini? Umechukua hatua ya kupigania maisha yako.
Amen. Amina.
Kuna watu ambao hawachoki hata kama wanaishi maisha magumu.
Ni kweli.
Hachoki.
Wapo.
Hachoki. Yeye anasema kwamba nimeshazoea.
Hachoki.
Hujasikia? Mtu anasema nimeshazoea kuishi maisha haya.
Wapo. Wapo.
Wapo.
Kabisa.
Mtu anasema nimeshazoea kukaa bila mume, nishazoea.
Ndio. Nishazoea.
Kukaa bila watoto, nishazoea.
Nishazoea mimi.
Kukaa bila kazi, kukaa bila kufanya biashara,
Nishazoea. Nimeshazoea.
Anakiri kabisa sasa nishazoea.
Kweli kabisa.
Anakiri kabisa Kwamba nimesha Hii ndio hali yangu.
Anakiri. Zoea. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hii ndio nini?
Hali yangu.
Tayari jua kabisa ya kwamba unapokuwa mtu wa namna hiyo, umeshampa shetani nafasi kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Umeshampa nini?
Shetani kwenye maisha Amina.
Nafasi kwenye maisha yako. Na umemnyima Mungu nafasi kwenye maisha Ukishasema tu kwamba tatizo hili nimeshalizoea, umemnyima Mungu nafasi ya kutatua tatizo hilo.
Ndio. Amen. yangu. Amina. Ndio. Amina.
Umemnyima Mungu nafasi ya kuondoa tatizo hilo.
Ndio. Ndio. Amina.
Na umempa shetani nafasi ya kuendelea kuchochea mabaya mengine, ya kuendelea kukufanya uwe mtu wa kulialia kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, na kwenye biashara yako.
Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Jina la Bwana pewe sifa.
Amina.
Wangapi wako tayari kupigania maisha ya waume zao? Mwingine anasema nimpiganie, atajipigania mwenyewe. Mwingine anasema mimi hata simpiganie, atajipigania Wangapi wanasema nitampigania mke wangu mpaka kieleweke?
Simpiganie mwenyewe.
Wengine mna wachumba mwapendaye, lakini kuna roho zinazo wavuruga vuruga.
Ndio. Amina.
Wangapi wanasema kwamba nitampigania mpaka siku tunafunga ndoa?
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasema nitampigania yule mchumba mpaka tunafunga ndoa?
Ndio. Amina.
Hawapo hapa.
Hawapo.
Kanisa lote hakuna mwenye mchumba.
Hakuna.
Sema amen.
Amen.
Kanisa lote kuna watu ambao wameolewa na kuoa. Sema amen.
Amen.
Lazima mpiganie.
Ni kweli.
Hakuna kinachojipigania chenyewe.
Amina.
Angekuwa anaweza kujipigania wasingemfanya vile.
Amina.
Asingekuwa hivi mnavyomuona.
Amina.
Amekuwa hivyo, haeleweki hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho kinamfanya awe hivyo.
Amina.
Sasa anahitaji kusimamiwa na kupiganiwa.
Amina. Amen.
Kwa imani.
Amina.
Kwa imani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapompigania kwa imani katika ibada ya leo, tayari habari zake zinaanza kubadilika.
Ndio. Amina.
Kauli zake zitaanza kubadilika.
Amina.
Kama alikuwa na kauli za kukufanya umie moyo wako, ataanza kuwa na kauli za kukufurahisha moyo wako.
Ndio. Amina.
Sema amen. Kwa sababu umefanya nini?
Amen. Umempigania.
Umempigania.
Amen. Pigania.
Umepigania. Jifunze kwa Daudi.
Ni kweli.
Daudi aliwapigia wana wa Israeli.
Amina.
Hakujipigania yeye.
Amina. Pigania yeye.
Alipigania nchi nzima.
Amina.
Alipigania